Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Umeuliza dada yetu kwamba je, kuna dua baada ya kujifungua na kuoga ili uweze kuswali? Hakuna dua maalumu kwamba mtu akishajifungua akaoga kuna dua maalumu hiyo ili aweze kwenda kuswali lazima aombe dua hiyo maalumu. Hapana jambo hilo, hakuna jambo hilo. Ni jambo ambalo walilizua baadhi ya watu huku kwetu, huenda kwa sababu ya tamaa zao na wake za watu. Maana ilifika hatua ikawa mashehe wanawaogesha wake za watu. Anakuja shekhe anakuogesha, anakutwaharisha ukimaliza 40. Wenyewe walikuwa wasema hivyo, munakuwa wewe na shekhe bafuni, mwanamke na shekhe wanaenda zao bafuni na maji yaliyopashwa moto, na yule mwanamke anaenda na kanga mbili tu, wengine hadi na kanga moja bafuni, wenyewe wawili, shekhe na yule mwanamke. Alafu shekhe anatikisa tikisa midomo ajifanya aomba dua, kisha anamimina yale maji, anamimina yale maji, anamiminia yule mwanamke, anaoga na kanga zake zile zile. Alafu akimaliza shekhe anaenda kulipwa pesa na yule bwana mwenye mkewe, kwa sababu amekuja kumtoharisha baada ya kujifungua, baada ya 40. Alafu baada ya hapo yule mwanamke sasa anaanza kuswali na ibada nyinginezo. Huu ulikuwa ni uhuni wa makusudi, wala sio dini. Ulikuwa ni uhuni tu wa makusudi, wala hamna dini ya sampuli hiyo ya kwenda bafuni na wake za watu na maji mkaenda kuogeshana eti waenda kumtwaharisha. Ulikuwa ni uhuni tu wa makusudi na ni tabia mbaya tu na wake za watu. Allah wasamehe wale ambao waliyafanya hayo, na wale ambao bado wanayafanya Allah waongoze wayaache. Bali baadhi ya miji ilikuwa hata mwanamke akitaka kuolewa, msichana anataka kuolewa, anapelekwa kwa shekhe kupigwa maji, kutiwa maji. Kivipi? Shekhe anakuwa na beseni lake kubwa pale chumbani lenye maji, anaingia binti pale, anakaa ndani ya beseni, alafu kuna ndoo ya maji huku yaliyopashwa iko pembeni. Shekhe anachukua maji anamtilia yule binti, anamwagia yule binti kuanzia kichwani, na yule binti anajisugua mwili mzima, anajitaharisha pale, halafu ndipo ndoa inafungwa kesho yake. Sasa huu ni uhuni wa makusudi tu ulifanywa, wala hamna dini, dini ya Kiislamu haina ukorofi huu. Kwa hiyo Allah wasamehe wale walioyafanya hayo na waongoze wale ambao baadhi ya vijiji wanayafanya. Kwa hiyo hakuna hiyo dua maalumu, ilikuwa ni mitego hiyo ya watu kutegewa, waingie kwenye mitego ya hao wanaodaiwa ni mashehe, lakini uhalisia ni wahuni. Wallahu a'lam.